Hausomi vitabu na vitabu sio mambo yako, lakini usivuke video hii. Najua wengi hamsomi vitabu na kama tulivyoambiwa ukitaka kumficha elimu Mwafrika iweke kwenye vitabu. Sasa nataka tuangalie ushauri wa Robert Greene. Robert Greene anazungumzia sheria ya upofu wa kizazi au sheria tunasema ya mtazamo wa muda mfupi. Na kila kizazi kina tabia ya kuangalia dunia kupitia mazingira yake wakati huo, na kwa sababu hii kuna fursa nyingi ambazo zinapotea kulingana na mtazamo wa namna hii. Kizazi huwa kinadhani kwamba dunia ya leo ndio nomo, yani ndio maisha ya kawaida, ndivyo ambavyo ilitakiwa iwe. Kumbe jamii inaendelea kubadilika, mambo yanabadilika na dunia inazidi kubadilika. Sasa hii inakuathiri vipi? Hii inakuathiri kwa kukosa kuwa na jicho la fursa na kuwa reactive. Kwa mfano, kwenye biashara, miaka ya 90 na kuanzia miaka ya 90 2000 hapo ilikuwa ni kipindi ambacho kwa mfano kwenye biashara, kwa wafanyabiashara wakubwa kulikuwa kuna opportunity, kulikuwa kuna fursa. Serikali wakati inafanya privatization inabinafsisha vitu mbalimbali, viwanda na kuendelea ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali. Ni matajiri wachache ambao waliweza kuona fursa, wakachukua hivyo viwanda, wakaona vile viwanda havizalishi sasa hivi hakizalishi, lakini hii ni fursa kwa baadaye. Na ndio hao ambao sasa hivi unaona wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa, kila kiona unasikia hiki kilikuwa cha serikali, hiki cha vinywaji kilikuwa cha serikali, akachukua akafanyaje, akabadilisha, akaboresha mashine, akaendelea. Kwa hiyo sasa hivi tunawaona hawa wakina Bakhresa, wakina Mo Dewji na wengine wakubwa ni matokeo, lakini kipindi kile ni fursa ambayo watu wengi waliikosa. Mfano mwingine ni mfano wa mambo ya tunasema internet na matumizi ya social media. Wakati internet na social media, hasa kwa mfano mauzo ya katika tunasema marketing katika social media inaingia, wengi mwanzoni walichukulia kama, yani kwa wengi ilikuwa ni kama dunia itarudi, haya ni mambo ya kupita tu, hayatokaa kwa muda mrefu. Lakini tunaona product au tunaona matokeo ya mabadiliko ya au tunasema matumizi ya social media kwa wafanyabiashara kama wakina Fred Vunjabei. Wakina Fred Vunjabei wanakuambia kabisa wao ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufanya tunasema kufanya promotion, kupromote tunasema biashara zao Instagram, kufanya matangazo ya biashara. Sasa kile ni kitu ambacho kwa watu wa zamani wengi mtu alikuwa anaona hiki ni kitu cha kupita, hiki ni kitu hakikai muda mrefu. TikTok wakati inaingia, wengi walikuwa wanaona tunachukulia huu mtandao hauwezi ukafika mbali. Tushazoea, watu washazoea Instagram na Facebook. Kwa hiyo tulikuwa tunaishia hapo. Lakini kumbe TikTok ilivyokuja, wale waliowahi mapema ndio ambao wanaichukua, wanaweza kuinyonya fursa. Waliowahi mapema ndio wenye uwezo wa kuwa mifano, tunasema kuwa vioo vya baadaye. Yaani sasa hivi unachokiona watu waliofanikiwa ni matokeo ya fursa ambazo hazikuonekana na watu wengi huko nyuma. Watu wengi unaowaona wamefanikiwa leo ni matokeo ya fursa nyingi ambazo hazikuonekana na watu wengine, fursa ambazo hazikuonekana na watu wengine wengi katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo generational myopia ni concept ambayo inaelezea kwamba tunasema ni sheria ya upofu wa kizazi. Katika kizazi husika mara nyingi tunakuaga na upofu, hatuoni. Kwa mfano sasa hivi Tanzania na development vision ya 2050, 2050, wengi sasa hivi katika vijana itakuwa ni ngumu sana kuweza kuspot opportunity kama hauwezi ukasoma vitabu kama hivi kuangalia, yani tunasema hauwezi kuwa triggered, kukumbushwa na watu ambao wameshaishi miaka na miaka, au kama Robert Greene amesoma, tunasema amesoma ma generals mbalimbali, amesoma wanasiasa, wanauchumi, watu wenye influence katika kipindi cha nyuma, na akaona mabadiliko yao yalitokana na vitu gani na experience yake pia. Kwa hiyo ukija wewe ukijifunza, inakuwa ni rahisi kuweza kuziona fursa. Inawezekana ni ya miaka 10 ijayo, lakini ukaiona, ukaweza kuiona leo. Kwa hiyo kila kizazi kina tabia ya kuona kwa muda mfupi. Sasa sisi hatutakiwi tukawa na kuna ambaye umesoma kitabu hiki na umesikiliza video hii, hautakiwi ukawa na hayo macho ya muda mfupi. Tuwe tofauti kwa kuwa na macho ya muda mrefu. Kama ni kijana, unajiuliza maswali ya muhimu. Kwa mfano, ni kitu gani ambacho miaka 3 mpaka 10 baadaye ndio itakuwa ni fursa kubwa? Kama mfanyabiashara ni swali la kujiuliza muda wote, ni kitu gani ambacho miaka 3, miaka 5, 10 baadaye kitakuwa ndio fursa kubwa? Sasa hivi sio fursa. Sasa hivi hakionekani, lakini baadaye kinaweza kikawa ni fursa kubwa. Kwa hayo ni maswali ya mtu ambaye kama unasoma vitabu, kama unasikiliza, inategemea kwenye social media unasikilizaga vitu gani, ni muhimu kujiuliza kwa sababu elimu hiyo tayari umeshaipata. Usibanwe na thinking ya generation, usibanwe na mawazo ya kizazi fulani.
Uwe one step ahead. Uko katika kizazi hiki, lakini uwaze kizazi cha baadaye kinahitaji kitu gani. Robert Greene katika kitabu, katika sheria hii anafundisha kitu kimoja, anasema fursa nyingi zipo katika mabadiliko ya kizazi ambayo wengi hawayaoni. Yaani fursa hazipo katika yale mambo ambayo watu wengi wanayaona. Fursa ipo katika sehemu ambayo tunasema muda wa mabadiliko, muda wa mabadiliko ambayo watu wengi hawauoni. Ndio maana sheria ikaitwa sheria ya upofu wa kizazi au mtazamo wa muda mfupi. Na Robert Greene anachopendekeza katika sheria hii au anazungumzia ni kwamba kila kizazi kina tabia ya kuangalia nyuma ili kiweze kudetermine mbele. Yaani kina tabia ya kuona yale unayoyaona ni kama ni mambo ya kawaida. Yaani tunasema yale ambayo yapo katika kizazi chako, tuna tabia ya kuona yale ambayo tunayaona katika vizazi vyetu kama ndio mambo yanavyotakiwa yaende. Mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. Naomba nijuze hapo chini umejifunza nini katika concept hii.